Wanawake wakipata fedha nyingi wanawadharau waume zao. Wanaume nao wanashindwa kutunza familia zao. Kwa hiyo sasa niliwaambia wana vikundi kwamba inafaa sana wakipata fedha nyingi ya kutosha, basi waboreshe maisha yao, watunze, wamkumbuke Mungu, waende makanisani, wamkumbuke Mungu na kufanya shughuli za kanisa. Lakini pia wake wawaheshimu waume zao na waume watunze familia zao. Kuna kesi kadha wa kadha, ndio maana nilizungumza hizo. Kuna kina mama wakipata nani hiyo hata wasipoachana, lakini wanawatesa waume zao kwa sana. Kwa hiyo sasa kama Wakristo wa ambao wanamiliki fedha, rasilimali fedha, ingefaa sana kama wangeheshimu waume zao na kuzitunza familia ambazo wanatoka. Bisa nimewahi kusikia wanatelekeza familia zao, wanakwenda kwa ulevi na mambo ya uasherati, alafu wanatunza hizo nyumba ndogo lakini kama wakina baba wa Kristo wakizitunza familia zao, kwanza kicho kipato kitatosha sana kuendeleza familia na watatunisha ule mfuko wa kiuchumi wa familia utatuna na kufaidisha sana familia husika. Washike mafunzo kwa makini, waweke na kukopa, wakirudi majumbani waweke fedha na kukopa, watengeneze vikundi waweke na kukopa, halafu wamheshimu Mungu, wanawake waheshimu waume zao na wanaume watunze familia zao.
Jina langu naitwa Mama Canon Betela Machasa, kwa neema ya Mungu ni katibu wa UMAKI Dayosisi ya Rift Valley. Tunamshukuru Mungu siku ya leo tumeweza kufunguliwa warsha yetu ya tatu ya CCMP ambayo amefungua Baba Askofu John Daudi Lupaa. Tumesikia ujumbe wake hasa katika ufunguzi huu kwamba tunapotengeneza vikundi vya kuweka na kukopa tutapata fedha, lakini tunapopata fedha tusimsahau Mungu. Lakini ipo changamoto ambayo katika baadhi ya wanawake huwa wanapata fedha lakini wanaanza kudharau waume zao. Hii ni kwa baadhi yao tu na kulingana na mitazamo yao tu tofauti. Na kiukweli kwenye ujumbe huu ushauri uliotoa Baba Askofu kwamba tunapopata fedha tusidharau waume zetu ni kweli kabisa, na mimi nashauri kwamba jamii yote na wanawake wote hasa katika dayosisi yetu hii ya Dayosisi ya Rift Valley, hakika tunapopata fedha tusiwadharau waume zetu, tuwaheshimu na Mungu atazidi kutupa baraka zaidi ya kuongeza kipato na zaidi kuboresha maisha yetu.
Ya, kwanza tunamshukuru Mungu kwamba kwenye dayosisi yetu tumekuwa na programu ya CCMP, na CCMP ni mafunzo ambayo yanatolewa ili kumjengea uwezo mtu aweze kufungua kiakili na aweze kutumia fursa alizonazo kukabiliana na changamoto za kimaisha. Lakini sambamba na hilo, huwa tunaunda vikundi vya kuweka na kukopa ambavyo vinafahamika kama vikundi vya pamoja. Na kwenye dayosisi yetu mpaka muda huu tulishafanikiwa kupata vikundi 102 na ambavyo vinafanya kazi vizuri. Changamoto ambayo tunaiona ni kwamba watu wengi wanapofanikiwa, wanapopata mitaji kupitia vikundi hivi, moja, wanamsahau Mungu. Na kwa namna hiyo basi tunaona kwamba hawafanyi vizuri, maana Mungu ndiye ambaye anawawezesha katika shughuli zao na ndiye ambaye anawawezesha kupata hizo fedha. Sasa wanapaswa kumshukuru Mungu. Lakini jambo la pili ambalo tunaona pia ni changamoto ni kwamba wakati mwingine mikopo ambao wanakopa wanachama kwenye vikundi imekuwa na changamoto katika familia. Mfano, yawezekana baba amekopa mkopo na akishapata ule mkopo kapata fedha nyingi, sasa pia hata kwenye familia anahama. Yaani anahama, anakuwa na muda wa kufanya starehe huko mtaani na anatumia na watu wengine, sio ile familia yake. Na anapuuza yale ambayo pengine wakati mwingine tunaelekezana kupitia vikundi vyetu. Maana vikundi vyetu sisi vinataka zaidi mtu awe na maadili mazuri, ampende Mungu, lakini pia atunze familia yake.
Lakini pia kwa kina mama tumeona mara nyingi sana wana kuwa na dharau. Wakipata fedha wanakuwa na dharau, wanawadharau waume zao, wanaona kama wanaume zao hawawajibiki kwa lolote yani. Na bahati mbaya mama akipata hela ni ya kwake, ila baba akipata hela ni ya wote. Kwa hiyo sasa kina mama wengi wakikopa zile fedha wanazificha na wanazitumia kwa matumizi yao, lakini pia dharau inaonekana kwa waume zao. Hiyo ni changamoto kubwa. Na mfano kuna mama mmoja kwenye kijiji fulani ambako tunawezesha, alipopata fedha hakumwambia mume wake, na zile fedha akaamua kuzifanyia miradi, kwa maana ya mradi fulani katika jamii ile ile, lakini mme hana taarifa yoyote. Mwisho wa siku akaona yule mama ana fedha tu nyingi anaziweka mle ndani, anazipata wapi? Kumbe ana mradi ambao hajamwambia mme wake. Mwisho wa siku yule baba alisikia kwamba mke wako kafungua duka mahali fulani na kamwajiri mtu fulani anauza pale. Yule baba alichukua hatua kubwa tena kali, maana alienda kuvuruga pale, akafanya fujo na vitu vingine vingi. Kwa hiyo nafikiri kwamba mimi niwashauri tu kwamba ni vizuri kama tukishirikishana katika yote. Baba kapata mkopo, wamshirikishe mama, wapange pamoja, watekeleze pamoja, watumie pamoja, na ndicho ambacho tunatamani kukiona katika vikundi hivi. Lakini pia mama akapata fedha, amshirikishe mume wake, waweze kupanga pamoja, lakini pia watekeleze pamoja na watumie vizuri pamoja, na hatimaye waende kumtumikia Mungu, kwa sababu Mungu ndiye ambaye anakwenda kuwabariki.
Kwa majina yangu naitwa Salome Joshua Maira, nakaa Manyoni mjini kati. Hii kazi yangu ya kupika nilianza toka mwaka juzi. Tumeamua kujishughulisha na shughuli ndogo ndogo ambayo niliona kupika kwangu inaweza ikawa ina faida. Baada ya kuianza kazi hii kweli niliona ina mafanikio, namsaidia mume wangu kazi mbalimbali zikiwepo kusomesha watoto, kuchukua mahitaji ya nyumbani, pamoja na kusaidia na mambo mbalimbali. Anapokuwa yeye amekwama, basi tunaendelea kuwezeshana. Panapokuwa ni mbali nje na wilaya yetu ya Manyoni, basi huwa tunaenda tunashirikiana pamoja kwenda huko ili mimi kufanikisha shughuli zangu za ujasiriamali wa kupika au mama ntilie.